Bana, Simba Sports Club ilishuka dimbani mishale ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 1 kwa kule upande wa Misri ambapo walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Abo Ahmadi, ambapo basi Simba Sport Club wameweza kung'aa sana kwa kuweza kutoa kipigo kitakatifu mpaka dakika ya 96 ikiwa Simba ikiwa inaongoza magoli takribani 6, huku basi mkali wa goli kali la Afrika, goli bora la mwaka Pape Sakho basi akiweza kutupia kwake mawili yapo yakiwa pia ni magoli ya kideo vile vile, ambapo basi kikosi ambacho kilishuka cha kwanza kabisa alikuwa ni Ali Salim, lakini Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Joash Onyango, Henock Inonga, Victoria Akpani, Moses Phiri, Jonas Mkude, Habibu Kyombo, Clatous Chota Chama pamoja na Augustine Okrah. Lakini mpira ulianza vizuri kabisa na dakika mpaka kufikia dakika ya 5 Simba 0 Abo Hamad 0. Dakika ya 7 basi Israel Mwenda anaweza kupiga kona ya kwanza kabisa ambayo Simba Sport Club walienda kuipata, lakini dakika ya 10 Simba ilipata faul nje ya 18, Okrah akaenda kuipiga faulu ile ambayo pia haikuzaa matunda. Lakini dakika 15 bado milango ilikuwa ni migumu, Simba akiwa 0 lakini Abo Hamadi akiwa pia 0. Katika dakika 20 bado milango ikaonekana bado ni migumu. Dakika 22 Gadiel Michael anakosa goli baada ya kipa wa Abo kuokoa. Lakini dakika 24 Abo wanapata offside ya kwanza kabisa. Dakika 26 mpira unachezwa katikati ya uwanja, mbinu zikiweza kutawala, huku dakika 27 Okrah anafanyiwa madhambi, mpira ukaweza kusimama akapatiwa matibabu, huku dakika 28 mpira ukaweza kuendelea na Okrah pia akaweza kurudi uwanjani. Dakika 30 bwana Okrah akaendelea kufanya utundu. Unaambiwa huyu Okrah ni hatari sana, Simba Day ikifika basi nyinyi pia mtaweza kujionea wenyewe. Huku dakika 35 basi Simba inapata kona na mpigaji ni yule yule Okrah. Dakika 37 mpira unachezeshwa sana pale kati hapo, basi ni Akpani pamoja na Mkude wakiwa wanamiliki vyema dimbani. Dakika 42 bado dakika 3 kuelekea mapumziko, huku dakika 44 Moses Phiri anawainua vitini wana Simba wote baada ya kupokea pasi nzuri sana kutoka kwa Clatous Chota Chama, ambapo mpaka kwenda mapumziko Simba Sport Club ikiwa inaongoza goli 1, huku basi Abo wakiwa hawajapata kitu. Lakini kipindi cha pili aliweza kutoka Moses Phiri, Victory Akpani, Henock Inonga, Clatous Chama pamoja na Habibu Kyombo, na aliweza kuingia Erasto Nyoni, Jimsoni, lakini pia aliingia beki jipya kabisa hapa namzungumzia Otara, lakini pia Banda pamoja na Mugalu. Huku dakika 46 kipindi cha pili kikiwa kinaendelea, dakika ya 55 Simba ikiwa bado inaongoza goli 1. Dakika 57 basi Simba inajipatia bao la pili, bao ambalo lilifungwa na kiungo Jonas Mkude na pasi ikiwa imetokea kwa Okrah. Huku dakika 58 Simba ikiwa inaongoza bado 2, dakika 59 wanatoka Gadiel Michael, Jonas Mkude, Patrick Mwenda na Okrah, na anaingia Tadeo Lwanga, Kapama Sakho na Kagere. Lakini kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere anaweza kuinua tena wanamsimbazi vitini baada ya kupokea pasi nzuri kabisa kutokea kwa Wanda Kid Peter Banda. Huku dakika 71 goli la 4 kutokea kwa Pape Sakho, basi goli la wanalita ni goli la kafu likifungwa dakika 71, ambapo mpaka dakika 75 unaambiwa kwamba Simba alikuwa akiongoza 4 huku Abo Ahmad akiwa hajapata kitu. Dakika 80 Banda na Sakho wanagongeana pasi nyingi sana pale katikati ya uwanja. Dakika 86 Sakho anafunga goli la pili kwa yeye hapo, lakini Ni assist ikitokea kwa Banda, na hilo lilikuwa ni goli la 5 kwa timu nzima katika mchezo huo, huku dakika 87 mchezo ukiwa unaendelea na Simba walikuwa wakiendelea kuliandama sana lango la timu hiyo ya Abo Ahmadi, lakini Erasto Edward Nyoni aliweza basi kutamatisha hilo kwa kufunga bao la 6 na ubao ukiendelea kusomeka 6-0. Na huo ndio mchezo wa kirafiki ambao basi umeweza kunogesha, huku Pape Sakho akitupia mawili, lakini pia Meddie Kagere, lakini pia Oka, pia Mkude pamoja na Nyoni wameweza kufanya basi Simba Sport Club kutoka kifua mbele kwa magoli 6, ukiwa ni mchezo wa kirafiki na ni mchezo wa pili ambao umeweza kupigwa siku hii hapa ya leo. Na hayo ndiyo magoli yote, na hivyo ndivyo jinsi basi magoli yameweza kutokea katika mchezo huu wa kirafiki. Nikaona sio vibaya kwa kusogezea wewe mwana Dream Online TV popote pale ulipo uweze kupata habari hiyo. Endelea kutufuatilia sisi Dream Online TV kwa update zote za kimichezo, hususani basi kwa hapa katika ardhi yetu ya Kitanzania. Stay tuned, tutaendelea kuletea zingine kadha wa kadha. Nikutakie tu usiku ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.